Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ndugu watukufu watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Abuu Othman TV, tumefika leo hapa Madrasatu At-Taqwa kwa Ustadhi Mvumbo Chuma kwa lengo la kufanyiana naye interview fupi, kwa maana mahojiano mafupi yanayohusiana na hadhara ya chuo hiko, ambayo hadhara hiyo iko mwishoni wa mwisho wa mwezi huu tuliokuwa nao. Na kwa ufupi kabisa tupate kumfahamu Ustadhi Mvumbo Chuma ni nani na asili yake pia kwa ufupi ya kielimu na ya kuzaliwa, lakini pia atakuja tueleza yale ambayo yametukusanya hapa kwa maandalizi yetu ya hadhara hiyo ya Madrasatu Taqwa. Naam Ustadhi, kwa majina yako matatu watu wapate kukufahamu, wafuatiliaji wa Abuu Othman TV.
Naam. Haya, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu sisi na kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi kwa jina ambalo ndilo maarufu lililotangaa, najulikana kwa jina la Ustadhi Mvumbo bini Mbwana Chuma.
Tayib.
Hii ismu ya Chuma ndio maarufu sana sana, lakini kwa hapa Dar es Salaam wenyewe wamezoea kuniita Mwamba.
Sawa sawa.
Kwa ukiniuliza katika ishtighali zangu zote utanipata kwa lakabu ya jina la Mwamba, lakini maarufu mimi ni Mvumbo Mbwana Chuma.
Sawa sawa. Chuma.
Hii Chuma ndio sana sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwarabu wa Kidigo.
Sawa sawa. Tayib.
Ukoo wetu sisi ni Alkindi, sisi ni Waarabu kabisa.
Sawa sawa. Tayib, tayib.
Hakuna ambaye mtu hafahamu hilo kwamba Wadigo wote asili yao ni Waarabu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi katika makabila yetu mengi ya Kiarabu, mimi ndio Alkindi, ndio kabila langu linapatikana huko.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shukran ustadhi, tumepata kufahamu na watazamaji wamepata kufahamu yani kuna faida imepatikana hapo hapo kwamba kumbe hawa Wadigo si Udigo tu walionao ule wa Kiswahili, kumbe ukirudi nyuma pana uhalisia wa Kiuarabu, na kumbe hata wale Waarabu pia tunaweza kusema nao ni Wadigo.
Haswa haswa.
Sasa hii ni faida kubwa tumeipata, na vile tukisema kwamba Wadigo ni watu wenye sharafu kubwa, ukiachilia mbali ni watu wenye ilmu ya dini na mambo mengine, lakini pia wanayo kumbe sharafu ya kwamba wao ni miongoni mwa kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyosoma katika vitabu vya sira kwamba Mtume Muhammad alikuwa yeye ni Mwarabu. Na ustadhi, kwa nisba hiyo nadhani iwatoshe watazamaji, na labda tuje katika maandalizi ya hadhara yetu hii ya Madrasatu Taqwa ambayo ndio madrasa yako. Hadhara yako itakuwa tarehe ngapi, watazamaji wapate kufahamu, alafu kisha uje utueleze itapambwa na nini na nini hadhara yako.
Haya, inshallah. Na rudi nyuma kidogo, mwalimu alisema niweze pia kutoa walau kwa maneno machache asili yangu.
Tayib.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, Makorora, na hii taaluma nilionayo nimeipatia katika madarisi ya Makorora, ambayo ni madarisi kubwa sana, maarufu sana, ambayo ndiyo madarisi mama hiyo.
Tayib. Sawa sawa.
Ukitaka kujua kwamba madrasa mama ni ipi, basi ni Makorora. Kutoka ilipokuwa hiyo Shamsia yenyewe Tamta mpaka ilipohama ikahamia Maarif. Pia bado ni madrasa mama vile vile, chini ya almarhum shekhe wetu kipenzi chetu ambaye ameshatangulia mbele za haki, ambaye ni Shekhe Ali bin Umar.
Sawa. Rahimahullah.
Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko na aturahamu na sisi tuendelee kuyatekeleza majukumu aliyotuachia.
Amrahamu. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atupe nguvu juu ya hilo.
Amin, amin.
Tukimaliza hilo, baada ya kupita yeye, nikakabidhiwa kwa ambaye ni kaka yangu mimi, ambaye ni Ustadh Kudura bin Idham, ambaye naye pia huyo amechuma kwa huyo huyo marehemu shekhe wetu Ali bin Umar.
Umar Shao.
Kwa hiyo mimi naweza kujifakharisha kwamba bado niko kule kule kwa shekhe wangu Ali bin Umar, kwa sababu huyo mwalimu Kudura alinifundisha mimi, naye kachuma huko huko.
Umar
Kwa hiyo sote tuko katika mnyororo mmoja.
alaka moja.
Kwa hiyo baada ya kueleza hayo kwa uchache, labda sasa turudi katika ile ambalo limetufanya leo tujiwe na ugeni huu mtukufu ambao ni adhimu sana. Sisi tuna majambo yetu tunafanya hapa kila mwaka kwa ajili ya kushereheka, kufurahi pamoja na kuyatukuza mazazi ya elimu. Ingawa baadhi ya watu wameyakusanya maneno haya wanasema ni maulidi, lakini linalotufanya haswa tuweze kukutana ni mazazi ya elimu, kuikumbuka ile siku ambayo madarisi yetu hii iliasisiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hii leo tunatimiza mwaka wa 17 kutoka mimi nilipokuwa ni mwenye kumilikishwa katika madrasa hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu aniafikishe juu ya miaka hiyo na aniongezee mengine kwa mapenzi yake inshallah.
Amina, amina inshallah.
Kwa hiyo Mungu akipenda inshallah tutaliendea tena jambo letu mnamo tarehe 31 ambayo asubuhi kuanzia saa 3:30 itakuwa ni ufunguzi, madua mbalimbali kwa ajili ya kumrahamu huyo shekhe wetu pamoja na shekhe lake ambaye ni Muhammad bin Ayub, na wengine wote ambao wanajumuika katika mstari huo. Itakuwa ni asubuhi kwa ajili ya kuombea Mungu na kutuombea na kujiombea Mungu na sisi wenyewe pia vile vile, ili jambo letu lianze kwa salama na liishe kwa salama. Baada ya hapo jioni, usiku, baada ya salati al-isha, kutakuwa na hafla ya maulidi wa kina mama pamoja na maonyesho yao ambayo yataongozwa na mke wa mimi ambaye ndio mwalimu wa hao wakina mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watakuwa na maonyesho yao usiku pamoja na maulidi yao. Kwa hiyo wataadhimisha na wao mazazi yao ya elimu pia vile vile yakiongozwa na maulidi ambao watapiga wao wenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah tunakukaribisheni sana siku ya Jumamosi,
Na katika hilo pia watazamaji wa Abuu Othman TV, kwa namna Ustadhi Mvumbo Chuma alivyoeleza hapo kwamba kumbe haya maulid pia yatafanywa na kina mama kwa ratiba hiyo ya tarehe 31.
ndio
Itakuwa ni baada al-asr au baada al-isha?
baada ya isha,
Baada al-isha. Sasa tukirudi katika asli pia unakuja kuona kwamba hasa wenye maulidi ni kina mama.
ndio
Vitabu vya sira vinaeleza kwamba kina mama wao ndio wamesuniwa hasa kumsherehekea Mtume na kumwadhimisha katika kumwimbia kaswaidi, lakini pia katika kupiga twari pamoja na madufu na mengineyo yenye kufurahisha nafsi katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwamba kumbe wamama wa madrasa hii wako katika mwenendo wa suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si kama vile wengine tumezoea tu madufu yapigwa na waume na waume na waume. Kumbe na hata wale ndugu zetu majirani zetu waitwao mawahabi ambao wanatupigia kelele sisi tupiga maulidi hayafai hayafai, na wao alaka yao ni kwamba ni watu wa sunna, wanafata sunna. Na kwa taarifa hii basi ujumbe uwafikie mawahabi wote duniani ya kwamba kuna sunna wanaiacha ya kwamba wale wake zao wenyewe watakiwa wapige dufu. Ikiwa dufu litakuwa ni haramu kwa wanamume kwa mujibu wao, basi kuna uhalali hadi ndani ya vitabu vyao kwamba dufu wapige wanawake, lakini hatuwaoni wao wakiwashikisha madufu wake zao, walimu zao wa kike, hatuoni wakifanya sunna hiyo. Wanaihalakisha tu kwamba haifai haifai, lakini yafaa kwa upande wa kina mama, imeachiwa hivyo. Naam, tuendelee ustadh.
Haya, inshallah. Kwa hilo mi naona tuwaachie, kwa sababu ukiangalia mustakabali wao wengi ni chuki tu na hasadi, kwa sababu siku zote jambo lingelikuwa lina makosa basi lingekoma, lingeachika, lakini kukicha linazidi kuongezeka ufanisi.
Sawa sawa. Kumea.
Na kama ilikuwa ni sahihi wao wanathibitisha kwamba wanawake ndio wana haki ya kufanya hivyo, basi kama unavyosema mwalimu, wangeliwakabidhi wake zao walisimamia hilo, basi tungeliona kweli wao wamesimama katika mustakabali wa kumnusuru Mtume pamoja na suna zake. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana katika hilo, kwa vile sisi hatumkosei Mungu, hatumkufuru Mungu, basi tunaahidi kuendeleza. Na bado pengine atakuja pia maulidi, watasimama watoto watupu. Kila mwaka watu wana plani vitu vingine. Kwa hiyo kila kukicha linaendelea, halirudi nyuma. Kwa hiyo kumbe maneno yao hayana athari katika hilo. Kwa hiyo kama hayana athari, inabidi wakae wazichunguze akili zao ili ziingie katika kusalimika. Sitaki kusema mengi nisije nikawakosea.
Shukran. Na tukiendelea katika ile ratiba ya baada ya ishai hiyo ya siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 10 2024, baada ya hapo nini kinafuata?
Baada ya hapo yaumul Juma, baada ya swala la asiri, patakuwa na maonyesho yale tuliyosema kwamba tunaadhimisha mazazi ya elimu.
Ya elimu.
Kutakuwa na maonyesho kwa ajili ya watoto wetu. Maonyesho yataanza baada ya salati al-asiri, na tumeonelea tuyafanye wakati huu ili waweze kuwa washamaliza yale masomo yao ya shule kule, na wazazi wao pia wameshatoka makazini, ili waweze kuhudhuria kwa pamoja. Tutakuwa nao baada ya asiri mpaka baada ya isha kwa ajili ya kuunganisha. Tukimaliza isha, basi tutaingia katika swala zima la samai, ambayo hiyo itakuwa ni ratiba ya Ijumaa hiyo. Tutaanza maonyesho saa 10:30 mpaka saa 12 nafikiri tutakuwa tumeshamaliza, ili tuingie kwenye zoezi la samai. Baada ya isha kutakuwa na samai nzuri ya kiasili. Safari tutapiga zile kasida za kizamani zile za kiasili ambazo hazina firimbi ndani yake, zina ladha na kusisimua kama wenyewe washairi wanavyosema saha kauli, ndio tutakazozipiga hizo saha kauli, basi tutapiga hizo inshallah.
Inshallah. Na baada hapo siku ya Ijumaa hiyo tukimaliza samai usiku insha Allah, hadhara inakuwa ndio imekwisha kwa mwaka huu ama
Bado hadhara itakuwa inaendelea. Ijumaa ni siku ya pili, ratiba itakuwa imekamilika hapo.
ndio?
Jumamosi kuanzia saa 3:30 saa 4 tutaendelea kupokea wageni mbalimbali. Itakapofika saa 10 inshallah, baada ya salati al-asri, kutakuwa na zafa kubwa sana sana sana.
Tayib.
Zafa letu safari hii litaongozwa na wenyeji, alafu kutakuwa na zafa la pili kwa ajili ya wageni ambao watatoka Tanga.
Tayib. Tayib. Tayib.
Tutapokea ugeni kutoka Tanga, gari nzima itakuja hapa kwa ajili ya kuja kutuhami, kuja kumuhami kaka yao Mvumbo.
Tayib. Tayib.
Alafu tutakuwa na zafa jingine linatoka Kigamboni kwa Ustadhi Mgambo.
Tayib.
Tutakuwa na zafa jingine linatoka Tabata kwa Mwalimu Khalili, ndugu zangu wale wa Kirangi wale, kwa Mwalimu Khalili pale watakuwepo pia, nao watakuwa na zafa lao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baada ya hapo
Na hawa wako Mwalimu Khalili ndo wale wanafunzi ambao madrasa ile ina alaka ya yule msanii Alikiba.
Hewa, kuna kila hicho kwamba msanii Alikiba ana neema zake pale, anatumbukiza, anawekeza katika kusimamia mwenendo bora wa kuwalea watoto.
Anawekeza. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hilo lipo kweli, basi sisi tunampongeza na tunamuombea Mungu, basi huenda huko mbeleni naye akaja kuwa ni msomaji Qur'ani, akaachana na masuala ya kuimba ambayo yanaleta athari katika jamii, hasa watoto wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tayib. Sawa sawa.
Aweza akashindwa kuhifadhi Qur'ani, lakini akahifadhi nyimbo za Alikiba zote.
Sawa sawa.
Kwa hii ni athari mbaya sana ambayo inatakiwa kuangaliwa kwa macho matatu, sio haya yetu mawili.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Na shukrani ustadhi. Na baada ya hapo tunaendelea na ratiba gani zafa ikishakwisha magharibi?
Baada ya zafa ikisha magharibi, tulipanga kutakuwa na gwaride, lakini kutokana na ratiba zinavyotubana na mambo ni mengi, sina hakika juu ya hilo, lakini likiwepo, likipatikana, litapatikana, litaonekana. Labda niende tu baada ya salati al-ishai, tukimaliza swala ya isha tu patakuwa na maulidi ya Habshi ambayo ndio asili yangu mimi.
Sawa sawa.
Tutaanza na Habshi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4. Habshi ambayo Mungu akipenda itaongozwa na mashehe wetu wa kata pamoja na mashehe wetu wa wilaya.
Tayib.
Insha Allah Shekhe wa Mbezi wa wilaya Maulid ndio shekhe ambaye atatawali maulidi yetu safari hii pamoja na Sheikh Salim, na nimepata pia taarifa nyingine, kuna shekhe wa kata ya Manzese pia tutakuwa naye na wengine watakaokuwepo.
Maulid. Sawa sawa.
Safari tutakuwa naye pia mwenyekiti wa serikali za mitaa, tutakuwa na serikali yote na jopo langu lile la Juvikiba la baraza kuu la vijana la BAKWATA lile, safari litakuwa mstari wa mbele kabisa kunihami nikiwa kama katibu wa vijana kata ya Ubungo.
Tayib. Tayib. Juvikiba. Tayib. Ubungo.
Kwa hiyo pia natoa fursa hii sasa, yale matatizo ya vijana yote naruhusiwa kuanza kwangu mimi kwanza, basi yakinishinda ndio nitayasogeza mbele.
Tayib. Tayib.
Usikurupuke hapo ukatoka ukaenda kwa shekhe wangu kule Maulidi ukaenda kumsumbua, pengine haja yako ni ndogo ambayo yaweza kusaidiwa na mimi.
Sawa sawa.
Mimi nikishindwa nitampelekea ili tumpunguzie baadhi ya majukumu alionayo. Sawa? Ndio ulivyo Uislamu, watu ni kusaidiana na kuhamiana.
Tayib.
Na kila mwaka tunaye shekhe wetu Mwalimu Kudura Idham ambaye ndio anatawali ya shughuli zetu, lakini amepata mtihani, na ndio mitihani ilivyo kwa binadamu.
Sawa sawa.
Nafikiri alipata maradhi akafanyiwa operation kubwa, kwa hiyo hawezi kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitendo cha kumsafirisha kutoka Tanga mpaka hapa ni zaidi ya masaa 7.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamchosha na tunamletea maumivu. Kwa hiyo safari tumemsamehe, tumemwacha apumzike. Hatuna uwezo, lakini tungelikuwa na uwezo tungelimpandisha kwenye ndege akakaa lisali moja akafika kwa wakati na tukamrudisha kwa wakati.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Lakini kutokana na uwezo wetu ni mdogo, tumemsamehe, lakini amesema baraka zake zote zipo. Atakuwa hayupo tu kimwili, lakini kiroho tutakuwa naye inshallah.
Sawa sawa. Tutakuwa nayo inshallah, inshallah.
Tutajitahidi mpaka kwenye saa 4:30 iwe habshi imemalizika.
Imekwisha.
Tukimaliza hapo tutaanza tena Qur'ani upya, maulidi yataanza upya sasa. Tutaingia katika zile twarika za madufu makubwa. Na sisi pia hapa ni wataalamu wa dufu hizo kubwa.
Sawa sawa. Tayib.
Na mimi pia upande ni Mwarabu, upande ni Mzaramu.
Tayib.
Kwa hiyo baada ya saa 4:30 nitaonyesha sasa ile asili yangu ya Kizaramu, kwa sababu hata Uzaramu pia ninao mimi, na Wazaramu pia ni asili yao ni Waarabu, kwa sababu wote ni watu wa pwani hao.
Tayib.
Hakuna mtu ambaye halijui hilo.
Tayib.
Kama huna maelezo nalo nitafute, nitakupa silsila yake mpaka utawajua ndugu zako ni wakina nani. Kwa hiyo tutapiga dufu kubwa kuanzia saa 4:30 insha Allah mpaka asubuhi majogoo yatakapowika, tutakuwa tumeshamaliza baada ya salati subuhi insha Allah.
Sawa sawa. Wika. Sawa sawa.
Hiyo ndio ratiba yetu.
Inshallah.
Shime alaikum, tunakukaribisheni muje mutuunge mkono insha Allah. Na tunaomba Mwenyezi Mungu pia asitupe mitihani ambayo itakuwa ni asbabu ya kudhoofisha jambo letu ama kughairishwa insha Allah.
Sawa sawa. Jambo sawa sawa sawa. Shukran sana Ustadhi Mvumbo Chuma. Watukufu watazamaji wa Abuu Othman TV YouTube channel, tulikuwa tukifanya mahojiano ya maandalizi ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia mwalimu akatufafanulia kwa undani kabisa, akasema mbali tu na kumsherehekea Mtume, lakini pia asili ya hadhara yetu ya hapa ni kuadhimisha mazazi ya ilmu. Lakini hii ilmu ukija ukizama nayo tena ndani unaikuta inarudi kule kule kwa Mtume mwenyewe. Kwa sababu Mtume ni mwalimu. Imekuja katika hadithi ya kwamba Mtume mwenyewe akisema kwa kinywa chake ya kwamba innama buithtu muallima, mimi Mtume Muhammad nimepelekwa katika umma wangu huu nikiwa mimi ni mwalimu. Kwa hiyo neno la kwamba tu kwamba amesema yeye ni mwalimu yatosha kwamba ni ilmu. Vile ukisema msherekea Mtume ndio umemsherekea kuzaliwa kwake, lakini pia ukisema washerekea ilmu bado vile vile inarudi kwa Mtume. Na katika hili la kusherekea ilmu, je, pana vijana ambao wameandaliwa kiilmu watakaoweza kuleta mawili matatu?
Ndivyo katika hili swala la kusherehekea elimu safari hii maonyesho yetu au hiyo taaluma yetu ambayo tumekusudia kuionyesha katika umma au katika jamii yetu inayotuzunguka kwa ujumla tumeadhimia kwa makusudi tutoe ujumbe kwa ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sisi sote ni binadamu.
Waislamu. Sasa
Tofauti yetu sisi
dini.
ni zile dini tu na kusujudi na nini na katika masala ya imani ambayo hatutaki Tuyatie katika mustakabali huu. Lakini ujumbe wetu mwaka huu umelenga ni malezi au masimamizi juu ya watoto.
Sawa sawa.
Mtoto ana haki ya kusimamiwa na mtu yoyote yule. Isiwe kwamba wewe wasimamia wa kwako tu. Sisi sote tuna haki ya kuwasaidia watoto katika malezi. Huo ndio ujumbe wetu wa mwaka huu ambao tumeulenga. Hasa ukiangalia nyuma kidogo tu kulishaanza kutokea baadhi ya mushkeli kwamba sijui watoto wanapotea, lakini watu wakiambiwa hebu lete uthibitisho basi kama mtoto kapotea, ili serikali ipate kusaidia. Na mama yetu alhamdulillah anajitahidi katika kutusimamia, kutulea, kutuongoza pamoja na mitihani ambayo watu wanampatia kwa makusudi. Lakini na safari hii pia tutasimama kidete katika kumwombea Mungu mama yetu Samia kwa alivyokuwa mama bora.
Inshallah.
Maana amesimama katika nafasi ya mama. Hakuna kama mama.
Sawa sawa.
Mama anakuwa ni mmoja tu, lakini baba waweza kuwa 10 wakapewa mtoto mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunampongeza sana na tutamuombea Mungu kwa uzito aliyouchukua mpaka kufikia leo hii.
Sawa sawa.
Na tumwombe Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee katika kutulea.
Sawa sawa.
Watoto wanaambua wanapotea, lakini mtu akiambiwa hebu tupe basi japo mwanzo wa hii habari, labda tuone mtoto aliyepotea labda ni nyumba gani au labda ni mtaa gani, ili tumtafute serikali ya mitaa ambayo anaweza kutusaidia. Ushahidi huu hakuna. Yani ili mradi watu walikuwa wakichafuliwa tu kisaikolojia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi tukaona hapana, tunao thamani sasa ya kusema tunao makusudi ya kusema sasa kumbe kumsaidia mtoto katika malezi ni haki ya mtu yoyote yule, ni haki ya kila mmoja wetu. Nafikiri tukisimama hivyo hakuwezi kukatokea changamoto kama hizi ambazo hazina uhakika ndani yake, zenye kuleta taharuki.
Zenye kuleta taharuki.
Inatakiwa kila mmoja wetu amsimamie mtoto katika kumlea, wa kwako na asiyekuwa wa kwako.
Sawa. Wa kwako.
Kama fursa ya kusomesha, basi kama fursa ya kusomesha ingelikuwa kila mmoja ana haki ya kumsaidia mtoto wake tu, basi si walimu kila mmoja angelikaa na ukoo wake akasomesha. Lakini mbona sisi tunasimama katika kuwalea watoto wote na kuwasimamia kiroho?
Sawa sawa.
Kwa hiyo jukumu la kumsimamia mtoto ni la mtu yoyote yule, sio aachiwe serikali tu. Hapana, serikali haiwezi kuzunguka mpaka kwenye majumba yetu, mpaka kwenye vichochoro kila wakati.
Sawa sawa.
Sio kweli. Ni haki yetu sisi sote kumsimamia mtoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maonyesho yetu safari hii yamelenga huko, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuliwezesha hilo kulifikia.
Sawa sawa. Inshallah. Inshallah. Shukrani mwalimu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mazungumzo hayo na kwa wakati huu tupate basi vijana walau wawili watatu ambao wataishiria hayo ambayo umeyasema. Wawili watatu, na hawa wawili watatu tungekuwa na uwezo tungewarekodi wote leo hapa, lakini sasa ingekuwa ile hadhara ya tarehe 1 ndio ingekuwa tumeifanya leo ikiwa tutafanya hivyo. Lakini makusudio si hayo, makusudio ni mukhtasar wa kile kitakachokwenda kufanywa wiki inayofuata. Kwa hiyo tuwapate wawili watatu ambao wameandaliwa katika hizo mada ili watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Abuu Othman TV wapate kuhamasika na kuona kweli haya majambo mbali na kusemwa hayafai, basi kutokufaa ndo huku.
Haya,
Ikiwa watoto watasomeshwa ilmu na yasomwa kama hivi, tutawarusha kwenye mitandao ya YouTube, watu watakuwa wanaangalia kwenye simu zao. Na YouTube, kwa ndugu watazamaji ambao mpo hapa, YouTube ni chaneli ambayo ni dunia nzima. Muda wa kuwa tu una simu kama hiyo ya mwalimu hapo na ina YouTube ndani na una bando lako, yani vocha, tayari wewe waweza kuona lolote pahala popote duniani. Kwa hiyo tukisema mtu tutamsimamisha hapa aseme kile alichohifadhishwa katika ujumbe, katika mada, basi ajue aseme uzuri, kwa sababu anapelekwa duniani.
ndio.
Anapelekwa duniani mabara tofauti tofauti, watakuwa ni wenye kuona hilo jambo. Kwa hiyo kwa wakati huu mchache tuwapate hao vijana inshallah.
Haya, inshallah. Mimi ningependa tuanze na mama kwa sababu huu ndio wakati wake huu. Huu wakati wa mama yetu Samia ndio wakati wetu.
Sawa sawa.
Huu ni wakati wa mama.
Huu ndio wakati wa mama kupewa kipaumbele ili thamani yake ipate kuonekana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri mji wetu wa Dar es Salaam mnauona unavovurugika, eh?
Mm.
Mama thamani yake inapungua, eh?
Sawa sawa. Mm.
Wakina mama wanatembea hali ya kuwa wamevaa nguo, kumbe wako uchi.
Mm. Wako uchi.
Kwa hiyo yatakiwa mama athaminiwe sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu mwakani tuweze kuandaa mlolongo wa maonyesho hayo ambayo yatalenga kumrekebisha mama, sio kumrekebisha, kumkumbusha pia, sababu sasa wamrekebisha kwambia wanarekebisha nini?
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Wanarekebisha kitu ambacho mimi sikifahamu kwani, eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba tuwapate vijana kwa uchache.
Eh. Mm.
Haya, ngoja
Na katika hao wakina mama uliotaja ni wakina mama kwa maana ya wakina mama ama ni wanafunzi?
wanafunzi watakao kupa
Ni wanafunzi. Aha.
ni mtu mke pia, naye ni mwanafunzi lakini mtu mke atawakilisha kina mama.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Tutaanza na kura za kina mama.
Sawa sawa.
Sasa kwa hapo, maana mimi ni mkurugenzi niseme,
Sawa sawa.
kama watu wanavyosema kwamba ukiwa katika taasisi wewe ni mkubwa, lakini una wale wasaidizi wako.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naitwa shekhe ingawa sijafikia umri huo, maana shekhe ni miaka 75 kwenda mbele, lakini huwa kuna vijana wanaosimamia hao vijana.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa labda hapo ningewapa kura wao ndo wangesema mwalimu, sisi tutachagua fulani fulani.
Mm.
Hao wakichagua haina shida, itakuwa mimi nimetoa radhi zangu.
Sawa sawa.
Lakini ukiniambia nichague mimi, roho itaniuma.
Sawa sawa. Mm.
Mimi nataka waseme wote hao, wote nataka waseme.
Sawa sawa. Basi mwalimu, katika hilo mimi unifahamishe hao walioko chini yako ili wao sasa ndo waniletee wale ambao wamewaandaa.
Haya, Mwalimu Alhaji, nakupa fursa hiyo kupendekeza, maana kipindi cha mwisho umekuwa nao muda mrefu sana. Hebu tupendekezee katika mabinti,
Tupate mabinti walau wawili, mmoja,
tupate mmoja, anza na mmoja, alafu tutaangalia muda ukitosheleza tuongeza.
na wa kiume pia si wapo?
Wapo pia,
Basi tuangalizie na Alhaji ni nani?
yupo anakusikia.
Alhaji ndo wewe. Basi umesave huko?